Ukitaka kufanikiwa, heshimu. Yaani kumheshimu Mungu ni ibada kuliko kitu chochote. Na kumheshimu Mungu ni kuheshimu ibada. Kuheshimu ibada ni kuizingatia ibada inataka nini. Kwa mfano, ibada yako inataka nini? Umeshagaiuliza ibada yangu inataka nini? Ibada yako inataka nini? Kwa mfano mimi ibada yangu namba moja inataka niwe hekaluni. Ukiheshimu ibada yako ndiyo chanzo cha kumheshimu Mungu. Naomba katika kitabu cha Walawi, some kitabu cha Walawi pale 19:30, inanijia hapo na haya amenijia hapa.
Zishikeni sabato zangu.
Shikeni nini? Sauti na jirani yako asikie nini? Shikeni sabato,
Mpaheshimu patakatifu pangu.
Alafu uheshimu patakatifu pa Bwana. Sema amina. Shika sabato. Shika nini? Sabato. Sabato nini? Sabato ni pumziko. Siku ile na nyakati zile ambazo Mungu anakupumzisha jambo fulani, tatizo fulani, ishike sana hiyo siku, shika sana hilo tukio, shika sana sabato, ishike sana sabato, siku ambayo Mungu ametenda jambo, hiyo shuhuda isiondoke maishani mwako. Sabato ni pumziko, kupumzika. Ngalau wengine wameshajiwekea misingi ya kwamba ni kupumzika siku fulani, lakini ninachokielewa kupumzika ni kupumzika tatizo, kupumzika magonjwa, kupumzika kilio. Unatoka kwenye shida, unaingia kwenye pumziko. Una haki ya kusema asante Bwana, umempumzisha ule ugonjwa. Sema amina.
Amen.
Manake pumziko ni kuondolewa mzigo uliokuwa juu ya kichwa chako, mabegani mwako. Likiondolewa li mzigo fulani likawekwa pembeni, umeingia kwenye pumziko. Na ndio maana yeye akasema ni Bwana wa Sabato.
Amina. Amina.
Yeye ndiyo pumziko.
Amina.
Ukimwona yeye lazima akupumzishe. Na ukiingia kwenye kupumzika, akakuondolea li mzigo uliokuwa nalo, li mzigo la matatizo, ukaingia kwenye pumziko.
Yes. Yes.
Hebu ishike hiyo Sabato kwa mikono yako.
Yes. Amina, amina, amina.
Ndio maana anasema ishike sana nini?
Sabato.
Ukishika Sabato, paheshimu patakatifu. Kuna patakatifu madhabahuni, kuna patakatifu hapa. Sijui unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Bwana anaketi hapa, anakuja, tunakusanyika, tunasimama mbele ya hekalu lake. Sema amina. Ila hivyo hivyo Bwana ameketi ndani yetu.
Amen.
Kaa ndani yake naye anakaa ndani yako.
Yes. Ndio.
Mahali kwako panaonekana ni poa patakatifu, mahali ambapo alipoketi na kuweka makao yake. Kwa hiyo paheshimu patakatifu.
Amen.
Makofi kama mnanielewa.
Amina, amina.
Ili nalo niongee pasipo kupepesa macho. Kama unatoka nyumbani unakuja kuonana na mapigano, halafu unategemea kuna neno la mafanikio katikati ya mapigano, basi mimi ni patakatifu. Maana Bwana ndio amejenga maskani ndani yangu.
Yes.
Kuna nguvu yake, kuna uweza wake.
Ndio.
Na kama unatoka nyumbani, maana yake unakuja kuonana na mtakatifu. Makofi kama unanielewa.
Amina. Amina, amina.
Sio mpaka nife ndio mseme Mtakatifu Josefu. Halafu watakatifu tuliwaweka ni majina ya wazungu tu. Hapana, hata mimi ni Msukuma, Mtanzania.
Ndio. Kabisa.
Mungu anaweza akaweka neema na nikawa mtakatifu na mambo yakaenda.
Yes, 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 yes. Amina.
Wewe kama hujikubali ni wewe, ila mimi ninayejikubali Bwana ninaye.
Ndio. Yes.
Lolote naweza nikaligeuza kwa maombi na kwa neno, na ngoma ikabadilika, na ngoma ikabadilika.
Amina. Amina. Amina, amina.
Wawangaji wanaweza wakasema maneno yao.
Ndio.
Ninapoweza kuwasikia na mimi nikasimama nikasema hivi, hamtamuweza mtakatifu wa Bwana.
Ndio. Yeah. Jesus, Jesus.
Sema na iwe hivyo kwangu.
Na iwe hivyo kwangu.
Hamtamuweza mtakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Kama hujikubali ni wewe, mimi najikubali ni mtakatifu wa nani?
Wa Bwana.
Hawataweza.
Katika kitabu cha Kutoka sura ile 20 mstari wa 12 nitasoma kwa uweza wa Bwana. Waheshimu baba yako na mama yako,
Heshimu baba yako na mama,
siku zako zipate kuwa nyingi
siku zako zipate kuwa nyingi
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
katika nchi upeayo na Bwana Mungu.
Wako.
Umepewa ndani ya nchi ya Tanzania, ibada umeijua. Mheshimu baba yako na mama yako.
Yeah.
Ukitaka hayo mambo yakae sawasawa, kumbuka umezaliwa na nani, aliyokulea mpaka ukafika mahali hapo ni nani. Hili jambo, kuna mambo katika mwili na katika roho.
Yes.
Na mimi hapa nakueleza katika heshima ya kimungu.
Yes.
Heshima ya kimungu. Heshima ya kimwili, inawezekana unamheshimu baba na mama, sawa. Lakini je, mzazi wa kimungu, mzazi wa kiroho, baba yako ni mtumishi wa Mungu, mama yako ni kanisa linalokulea.
Amina. Ndio.
Baba yako ni mtumishi, mzazi wa kiroho, mchungaji wako, askofu wako. Mama ni kanisa, uko ndani ya kanisa. Maana yake kama unaheshimu mapigano, baba yako wa imani, heshimu na uwezo wa Bwana ndilo kanisa.
Amina.
Sema amina.
Amina, amina.
Mheshimu baba yako na mama
Yangu.
ukaheshimu ibada, ukasimama vyema kwenye ibada, ukazingatia ibada, ukawa mtiifu kwenye ibada. Sikiliza, utapokuwa unarudi nyumbani, ofisi zako zitakuheshimu. Mimi nakueleza, maana ofisi zako zitaongozwa na wewe.
Amina. Yes. Amen.
Ofisi ziko chini ya mamlaka yako.
Amen.
Wala usijage ukajidanganya ya kwamba ile nyumba ninayokaa yaani wachawi nani?
Amina.
Wachawi hawana shida na ile nyumba.
Ndio.
Wachawi hawana shida na ile nyumba.
Kabisa.
Wachawi wanakuja pale kwa sababu upo.
Ndio.
Wachawi wanaingia pale kwa sababu upo.
Ndio.
Na hata ukihama na wao wanahama.
Ndio.
Ukienda mtaa mwingine wanakufuata.
Kabisa kabisa.
Lakini pale ambapo unapoweza ukazingatia kuiheshimu ibada na ukafuata kanuni za ibada, hata wachawi watakuheshimu.
Ndio. Yes. Yes, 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 yes.
Hata wachawi watakuheshimu.
Kabisa kabisa.
Mimi nakueleza, mimi nakwambia, tunajivuruga na kupungukiwa heshima na kuheshimu watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Na kuheshimu ibada. Kuiheshimu ibada. Yaani kama unaiheshimu ibada, hata maandalizi ya ibada hayaanzi leo. Maandalizi ya ibada yanaweza yakaanza hata Ijumaa, Alhamisi huko, ya kwamba Jumapili, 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 Jumapili. Yaani kwa nini? Kuna kitu kinakukumbusha ni siku ya kumcha Mungu. Hata unaweza ukawa uko ofisini kwako, uko kazini kwako, lakini kuna kama Jumapili inachelewa. Jamani, yani ni kama inachelewa kwenda kusema na Bwana Mungu wangu. Nachelewa jamani. Kwa nini? Hapo utaona kuna kitu kiko hai. Sema amina.
Amen.
Na uhai wa ibada utaona unavyosumbuliwa ndani.
Ndio.
Ndani. Ndani hapa pakoje? Pana kusumbuaje? Usipofika ibadani inakuweje? Lakini ukiona ya kwamba hata ibadani hauendi, uko kawaida tu, uko na nini, wewe umekufa.
Kabisa. Kabisa.
Wewe hauko hai.
Ndio.
Mtu wa ndani hayuko hai. Mtu wa ndani ameshafariki.
Yes. Ndio.
Lakini umebaki mtu wa asili. Mwili wa asili ndio unatembea, uliozaliwa wa baba na mama. Juzi niliwaeleza kwamba kuna mwili wa asili na mwili wa wapi? Wa mbinguni. Sema amina. Na wa mbinguni huo ndio una thamani kuliko huu wa asili.
Amina.
Wa asili unatangulia, unafuata wa mbinguni.
Yes. Ndio. Yes.
Wa asili unatangulia, unazaliwa kati ya baba yako na mama yako. Huo ni wa asili. Lakini wa mbinguni unaupambania mwenyewe, unautafuta Mwenyewe. Roho Mtakatifu anashuka, anaongea ndani yako. Pokea mwili utokao juu.
Prophesy.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.